Imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye anatuneemesha kwa mengi mazuri yenye kupendeza, Allah ambaye anatufadhilisha kwa fadhila mbalimbali zenye kutukuka, Allah ambaye anatumiminia kheri mbalimbali katika maisha yetu na ametuchagulia Uislamu kuwa ndio dini yetu. Kisha rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja, kipenzi cha Allah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye alijitahidi kwa kujitahidi, akapambana kwa kupambana katika kuitangaza kalima tauhid mpaka kalima hii ikatufikia mimi na wewe ndugu yangu katika imani. Watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu mja dhaifu katika masala mazima ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwogopeni Allah jalla jalaluhu na tudumu katika mipaka yake, tuyafanye yale yote mazuri aliyotuamrisha na tukatazike na yale machafu aliyotukataza. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya kupata salama hapa duniani na akhera twendako. Tumwogope Allah na tudumu katika mipaka yake, tujitahidi kuwa ni waja wema wenye tabia nzuri zenye kupendeza, tabia ambazo tukishikamana nazo zitatusaidia hapa duniani na hata akhera twendako. Hakika alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akituhimiza na kutuonyesha njia ambayo itatusaidia kuzipata nyoyo za watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake alitufundisha mafundisho mbalimbali ambayo yatatusaidia mimi na wewe kuzikamata nyoyo za watu, kuishi na watu katika mazingira yaliyokuwa mazuri, kuwafanya watu wakatuthamini na kutupenda katika huu ulimwengu. Ndiyo maana kutokana na mafundisho haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaja na maudhui katika Ijumaa hii ya leo, maudhui ikisema sa'u nnasa bi akhlaqikum, wapendezesheni watu kwa tabia zenu, wavuteni watu kutokana na tabia zenu, wakinaisheni watu wawe ni waja wema kutokana na tabia zenu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha njia ambazo zitatusaidia kuvuta nyoyo za watu, kuwafanya watu watupende na kutukubali na kutuona sisi ni watu muhimu katika huu ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innakum la tas'auna an-nasa biamwalikum walakin yas'auna minkum basta alwajhi wa husnul khalqi wa husnul khuluqi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innakum, hakika nyinyi, la tas'auna an-nasa biamwalikum, hamuwezi mkawavuta watu kwa mali zenu, hamuwezi mkawapendezesha watu kwa mali zenu, hamuwezi mkawakinaisha watu kwa mali zenu, walakin, lakini yasauna minkum, bali wanavutika kwenu nyinyi, wanapendeza kwenu nyinyi, wanaathirika na nyinyi, basta alwajhi, kwa uso wenye tabasamu, uso mkunjufu, uso wenye kupendeza, wa husnul khuluqi, na tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, ili sisi tuwavutie watu watupende, watuthamini na waipende dini yetu, lazima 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 tuwe na nyuso zenye furaha, nyuso zenye tabasamu, nyuso zenye kupendeza katika jamii, lakini vile vile tujipambe na tabia zilizokuwa njema. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapo watu waliingia katika Uislamu kutokana tu na tabasamu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu waliingia katika dini ya Allah kutokana na tabia njema za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hivyo, mimi na wewe, ili tuwavute watu katika dini ya haki, tuwavute watu katika dini ya Uislamu, Lazima tuwe na tabasamu, tuwe na bashasha katika maisha yetu, tuwe ni watu wenye kufurahi. Kwanza tufurahiane sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi Waislamu, lakini vile vile tujitahidi hata kwa wale ambao sio Waislamu, sio katika sisi, tuwe na furaha kwa wao, tuoneshe tabasamu letu kwa wao, ili tu wavutike kwa zile nyenendo zetu, wavutike kwa zile tabia zetu, na iwe sababu ya kutukubali na kuifata haki ilipo. Lakini vile vile ndugu yangu Muislamu, kile kitendo cha wewe kutabasamu mbele ya ndugu yako, ukaonesha uso mkunjufu, ukaonyesha uso wa furaha mbele ya ndugu yako Muislamu, inatosha kwako wewe kukuta siku ya Kiyama umeandikiwa thawabu ya sadaka mbele ya Allah jalla fi'ula. Kile kitendo cha wewe kutabasamu mbele ya ndugu yako, ukaonesha uso wa furaha, ukaonesha uso wa huruma, uso wa mapenzi, kwamba unampenda ndugu yako kwa ajili ya Allah, unamthamini kwa ajili ya Allah jalla fi'ula, ukaonesha ile furaha yako kwake yeye, inatosheleza kwako wewe kupata thawabu na kuandikiwa katika daftari lako kwamba wewe umetoa sadaka kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Na kuyathibitisha haya ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, kutabasamu kwako wewe Muislamu mbele ya uso wa ndugu yako, ukatabasamu mbele ya Muislamu mwenzako, basi kwako wewe ni sadaka. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na tabasamu, tuwe na furaha, tumuige Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo wapo baadhi ya ndugu zetu inafikia hatua mpaka unaogopa kukutana nao. Unakuta ni ndugu yako Muislamu, una shida naye, labda unataka akutatulia tatizo lako katika dini, akuelekeze katika mambo yenye kumpendeza Allah, lakini namna anavyokupokea, namna unavyokwenda kwake, namna anavyokuchangamkia, mpaka unaogopa kueleza shida zako. Inafikia hatua unaondoka na tatizo lako la kidini hujatatuliwa. Vipi tutakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Na hali ya kuwa tunatambua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kigezo chetu bora cha kuiga. Allah anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kigezo bora cha kuiga. Na Mtume tunajifundisha kwamba alikuwa ni mwingi wa tabasamu, ni mtu mwenye furaha kwa anayemjua na hata asiyemjua. Na kutokana na tabia yake hii njema ikapelekea hatua wengi wakaingia katika dini ya Allah kutokana na huruma za Bwana Mtume, kutokana na tabasamu la Bwana Mtume, kutokana na mapenzi yake, namna gani anaishi na watu na namna gani anawapenda watu. Kulithibitisha hilo ili kuamini kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kutabasamu, angalia maneno anayozungumza Abdullah ibn Harith, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema ma raaitu ahadan aktharu tabassuman min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Harith anasema sijapata kuona, ma raaitu ahadan, sijapata kumuona yoyote yule, aktharu tabassuman, mwenye tabasamu mara nyingi akitabasamu mbele za watu, akitabasamu anapokutana na watu, min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuliko mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Lakini vile vile anasimulia Jabir ibn Abdullah, yeye anasema ma hajabani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mundhu aslamtu wala raani illa tabassama fi wajhi. Anazungumza huyu Jabir ibn Abdullah, yeye anasema hajawahi kunikalipia hata siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam toka nimesilimu, toka nimeingia katika Uislamu, hajapatapo kunikalipia hata siku moja. Lakini vile vile kila alipokuwa akionana na mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ataonesha uso wa tabasamu, lazima ataonesha uso wa bashasha. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu katika imani, Tuwavute watu katika dini kwa tabia zetu. Tujitahidi kuwa ni wingi wa tabasamu, tukitabasamu kwa ajili ya Allah, tufurahi kwa ajili ya Allah, ili watu waone kwamba Uislamu ni upendo, Uislamu ni amani, Uislamu ni nuru ambayo inajalia nyuso za watu zinang'ara mpaka wanapokutana wao ni kutabasamu na kufurahiana, kila mmoja akimfurahia mwenzie. Ndugu zangu katika imani, bali tunasoma katika historia, wapo masahaba radhi za Allah ziwe juu yao, waliingia katika Uislamu kutokana na tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa nazo hata kabla ya kupewa utume. Yani kuna zile ambazo kuna masahaba ambao walimtambua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume, wakazijua tabia zake, wakazijua nyenendo zake, wakajua maisha yake, namna gani alikuwa akiamiliana na watu, namna gani akishirikiana na watu, namna gani akisaidizana na watu katika jamii zake. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya tabia zake, ikapelekea masahaba hawa wakaingia katika dini ya Allah hata kabla hawajalinganiwa, hata kabla hawajaambiwa juu ya utukufu wa Uislamu na yale yanayotakikana ndani ya Uislamu. Miongoni mwa sifa alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-sadiqul amin. Mtume alikuwa ni mkweli na mwaminifu kabla hata ya kupewa Uislamu, hata laqabuhu bisadiq al-amin, mpaka akampa laqab, wakampa jina la umaarufu katika mji wa Maka, wakimuita Sadiq al-Amin, mkweli mwaminifu. Sasa kwa tabia hizi za uaminifu na ukweli katika amana, akilinda amana za watu kwa uhalali bila kumdhulumu mtu, ilipelekea hatua watu waliingia katika Uislamu. Sasa mimi na wewe tunajipamba na tabia gani? Katika tabia alizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe tunazo? Hivi mimi na wewe kweli katika mazungumzo yetu ni wa kweli? Hivi mimi na wewe katika kutekeleza amana tunazifikisha inavyotakiwa? Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu mwenyewe ndani ya nafsi yake anajijua. Lakini tutambue tabia njema ni sababu, ni chachu ya kuleta maendeleo hata katika jamii ambayo inakuzunguka. Ili jamii yako iwe na maendeleo, familia yako iwe na maendeleo, watoto wako wawe ni watoto bora, watoto wema, watoto wenye kupendeza duniani na hata akhera mbele ya Allah, lazima wewe mzazi kama mzazi ujipambe na tabia njema, tabia zenye kupendeza, tabia zenye kumridhisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama wewe baba ndani ya nyumba una tabia ya uongo, kazi yako ni kusema uongo. Wewe ndani ya nyumba baba, kazi yako ni kutukana, kusema maneno machafu, maneno yasiyompendeza Allah, unategemea utazalisha kizazi cha namna gani? Ikiwa katika jamii inakuzunguka husemi na jirani yako, ni mkorofi kwa majirani yako, sawaun kana majirani ni Waislamu au sio Waislamu, lakini unatakiwa uishi nao kwa wema, na ndivyo alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliishi na watu wote kwa wema, kwa tabia zilizokuwa bora. Aliamiliana na watoto wadogo kwa furaha, aliamiliana na wanawake kwa furaha, aliamiliana na wanaume marijali misikitini kwa furaha, lakini vile vile aliishi na Mayahudi na makafiri kwa amani na utulivu, wala hakuwaletea zogo, na mpaka ilifikia hatua wale Mayahudi walikuwa wakimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo hawakutaka kumfata. Mimi na wewe lazima tujilazimishe kufata tabia njema. Tumeona kwamba tabia njema zilipelekea watu wakaingia katika dini ya Allah. Tabia njema za Bwana Mtume ilipelekea hatua Allah akampa certificate akimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba hakika yako ya Muhammad ni mwenye tabia njema. Na sifa hii hakupewa kiumbe yeyote yule katika huu ulimwengu, wala hajawahi kupewa mtume yeyote katika mitume waliotangulia, isipokuwa sifa hii amekuja kupewa mtukufu wa daraja, kipenzi cha Allah, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Mtume ambaye mimi na wewe huyo ndio kigezo chetu bora cha kuiga. Mtume ambaye amekuja katika huu umma wa mwisho, zama za mwisho, ili kuwaongoa watu wote, kuwatoa katika dhulma mbalimbali na kuwaleta katika nuru ya tauhid, nuru ya kumtambua Allah jalla fi ula. Na ndio maana aliwapendezesha kwa tabia zake, akawaingiza katika dini ya Allah. Hivyo hivyo mimi na wewe ndugu yangu katika imani, lazima tuwapendezeshe watu kwa matendo yetu mema, matendo yenye kupendeza. Tujitahidi akhlaqi zetu ziwe ni akhlaqi nzuri zenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tabia njema itakuwa ni sababu hata ya watu kutufata na kuingia katika imani hata kama hatujawalingania. Kuna baadhi ya mazingira mtu hawezi, sio lazima mpaka ukamwambie, lakini ule muonekano wake tu inatosheleza kuwa ni sababu ya kukufata unachokitaka. Ndio maana Allah akatuhimiza akituambia, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwamba enyi mlioamini, kwa nini mnayasema yale msiyoyafanya? Leo wewe mtu unamuhimiza aingie katika Uislamu, awe Muislamu, amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ampate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayataka au aliyotufundisha, lakini wewe mwenyewe Muislamu humfati Mwenyezi Mungu kama anavyotaka. Vipi mtu mwingine atamfata Allah? Ikiwa wewe mwenyewe Muislamu hutaki kuyafata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutaki kuishi katika tabia za Mtume, vipi watu wengine watakuja kuweza kuishi tabia za Mtume ambazo wewe Muislamu zimekushinda? Kwa hiyo tujitahidi, kabla hatujawaita watu kwenye Uislamu, kabla hatujawalingania watu waje katika Uislamu, sisi wenyewe tuishi Kiislamu, tuufate ule Uislamu unavyotaka, tuyafate yale matendo yaliyowekwa katika Uislamu. Tabia zetu ziwe za Kiislamu, nyenendo zetu ziwe ni nyenendo njema zenye kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu yangu katika imani, unaposhikamana na tabia njema, sio kwamba ni dalili ya kwamba watu wote watakupenda. Leo kuna watu tunahukumiana, unamwona mtu ana tabia njema halafu watu wanamsema vibaya, kisha wewe unasema yule hana tabia njema, ingekuwa ana tabia njema watu wasingemsema. La, kusemwa vibaya sio kigezo cha kusema wewe huna tabia njema, au kusemwa vibaya sio sababu ya kukufanya wewe ukaachana na tabia njema. La, tuangalie aya hii ilipoteremka, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe Muhammad ni mwenye tabia njema, uko juu ya tabia. Wakati huo aya hii inateremka baada ya makafiri kumuita Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni majnun. Wa amma bi ni'mati rabbik nun wal qalami wama yasturun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadithia kwamba walikuwa wakimuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam majnun, mwenda wazimu, kwamba hana akili, wakimsema kwa maneno machafu, wakimsema kwa maneno yenye kukera, wakimsema kwa maneno yasiyokuwa na adabu. Lakini Allah akamthibitishia, akaondoa uchafu ule kwa kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe Muhammad una tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo hata mimi na wewe tunaweza tukadumu katika wema, tukayafanya mazuri yenye kupendeza, tukayafanya mazuri yenye kumvutia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tujue hatutosalimika na midomo ya watu. Watu watatusema kwa mabaya, watu watatusema kwa machafu. Kwa yale machafu na mabaya unayotajwa isiwe sababu ya wewe kurudi nyuma. Kwani leo ni vijana wangapi wanajilazimisha kudumu katika ibada, wanajilazimisha kutii amri za Mwenyezi Mungu, lakini wanatokea watu wachache mafedhuli, na ufedhuli wao wanaanza kuwafanyia istihza, wanaanza kuwacheza shere, wanaanza kuwaambia maneno ya kiburi, maneno ya jeuri, maneno ya dharau. Mtu nakuta kijana anaambiwa, hata wewe unaanza kusali umekosa kitu gani? Kwani mtu kusali mpaka ukose kitu?
Au mwingine anafanya kazi ya dawa, labda anaenda analingania watu dini, anawakumbusha mambo ya Mwenyezi Mungu, wanatokea watu wanamdharau, wanamharibia ile kazi anayoifanya kwa maneno machafu, maneno mabaya, maneno ya kejeli. Sasa ndugu yangu Muislamu, ikitokezea watu wanakwambia maneno machafu, maneno mabaya, isiwe sababu ya wewe kukata tamaa, bali endelea kujipamba na tabia njema, kwani mtu anayejipamba na tabia njema sio lazima watu wote wamsifu katika ulimwengu. Ile tabia njema ulionayo sio lazima kila mtu akusifu, la, bali wewe fanya tabia njema kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Cha msingi au jambo la muhimu ni kutafuta radhi za Allah jalla jalaluhu. Hakika ilikuwa tabia njema katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo njia ambayo ilitumika kuwavuta watu katika dini ya haki. Tabia njema ilikuwa ndiyo sababu iliyopelekea watu wengi wakaukubali Uislamu, wakaikubali dini ya haki, wakaikubali nuru ya Allah mpaka wakaamua kuifata. Lakini tabia hizo njema haikuwa njia ya kuwaingiza watu katika Uislamu katika zama za Mtume peke yake, la, hata zama tulizonazo tabia njema vile vile ni sababu ya watu kuingia katika dini ya haki. Na hata zama zinazokuja watu wakiendelea kujipamba na tabia njema, ndiyo sababu inayopelekea watu wakaitambua haki iko wapi na wakaamua kuifata. Leo angalia katika jamii zetu, yanaweza yakatokezea mambo ambayo yakawafanya Waislamu wakawa ni kitu kimoja, wakaungana, wakaonesha lile jengo lao la Uislamu, ule umoja wa Kiislamu ukadhihiri baina yao, mpaka ikafikia hatua watu wakauliza wale ambao hawapo katika Uislamu, hiki ni kitu gani? Lakini wakifahamishwa kwamba huu ni Uislamu na hivi ndio wanaishi Waislamu, Waislamu wanapendana. Ikitokezea mmoja akapata tatizo, basi tatizo linakuwa walao lote. Ikitokezea mmoja akapata furaha, bali furaha ile inakuwa ni ya kwa wote. Kwa hiyo kutokana na tabia kama hizi ambazo alizisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa sairi aljasad bilhumma wasahl, kwamba Mtume anasema mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao na kushirikiana kwao ni sawasawa na kiwiliwili kimoja. Kitakapoumia kiungo kimoja, basi mwili mzima unakesha kwa homa na maumivu. Sasa huo ndio Uislamu. Na leo Uislamu huu ukidhihiri katika jamii yoyote ile, watu watatamani wajue kile ni kitu gani, na kwa kutamani kule inakuwa ni sababu ya watu wakausoma Uislamu, wakaufuatilia Uislamu, wakafanya research ya kujua Uislamu ni kitu gani. Na baada ya kufanya hivyo, tunaona leo baadhi ya mataifa ya kikafiri ambayo tunayohukumia kwamba ni mataifa ya kikafiri, lakini tunaona watu wanaingia katika dini makundi kwa makundi, kutokana na zile nyenendo za Waislamu walivyo. Wakiangalia namna gani Waislamu wanakutana katika mji wa Maka kwa ajili ya ibada, ule umoja wa Waislamu unawavutia wale wasiokuwa Waislamu, mpaka inapelekea hatua wanautafuta Uislamu na kuujua, halafu baadaye wanaingia katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi kujipamba na tabia za Kiislamu na tuzidhihirishe katika jamii zetu, ili watu wale ambao sio Waislamu basi angalau waujue Uislamu na wazijue tabia za Kiislamu kupitia sisi. Huenda kwa kufanya hivyo ikawa ni sababu ya kuingia katika dini ya haki. Na ikiwa mtu kaingia katika dini ya haki kupitia tabia zako, basi jua wewe una mazingira mazuri sana mbele ya Allah jalla fi ula. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fa wallahi lian yahdi Allahu bika rajulan khairun laka min ad-dunya wa ma fiha. Mtume anasema, anaapa na Mwenyezi Mungu, ikiwa Allah atamuongoza mtu mmoja tu kupitia wewe, akamuongoa mtu mmoja tu, basi Khairun laka min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kwako wewe kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Leo katika jamii zetu tunakutana na watu wangapi ambao hawajaongoka? Tunakutana na watu wangapi ambao ni makafiri, wapo nje na utaratibu wa Allah jalla fi ula. Pale tunaposhirikiana nao, pale tunapokuwa nao pamoja, kwa nini tusionyeshe tabia za Kiislamu ili huenda kupitia tabia zetu ikawa ni sababu ya wao kuingia katika dini ya Allah?